Mambo vipi, mambo vipi, karibu tena ndani ya Tom wa Roberto TV, of course your favorite YouTube channel. Uko nami hapa hivi host Tom wa Roberto. I just hope that you are okay. Manze, Chris imekupeleka fiti. Tunajiandaa kwa ajili ya mwaka mpya na mi pia nakuishia all the best manze, all your wishes manze zikaweze kupass mwaka mpya wa 2024 ukaweze kuwa mwaka mwenye mafanikio. So leo nataka tu discuss kitu kidogo ya kuhusu hii ya Monday, Becky ya Monday. Tumeona katika hii ya Friday tutaona Junior amesota manze, tutaona Junior amesota kutoka na hii episode ya Friday. Junior amesota, anaomba pesa ya sapa, anasema hana. Imagine hapo ndio penye amefika. So nataka tu discuss prediction ya Monday ni kwamba do you think Becky atavumilia? Do you think Becky atashinda amesort bills? Amelipa boda ndio yeye ameenda kusort supper. Do you think breakfast atasort, lunch asort? Juu sasa Junior amesota na tunajua very well hakuna mahali kwingine atatoa dosa hii. That's what we know. So what will he do? What will Becky do? Sasa hapo ndio tutajua true colors za Becky, if she is a true lover ama alikuwa anapenda Junior juu ya mali. So episode ya Monday ndio itatuambia ukweli kabisa, ukweli bayana bayana. Manake tuliona wakati walikuwa wameenda out katika episode ya Friday, tutaona ya kwamba simu ilipigwa ya shule 40K 80K I mean zikahitajika school fees balance. What Becky did, akamshow Junior because he is the father, lazima akwe responsible. So Junior alituma the pesa za like pocket money yake yenye alikuwa nayo kwa Mshwari 20,000 akatuma zote huko. Wakati alituma hakuambia Becky ni hizo ndio amebaki nazo, like aliona pesa zimeitishwa ni mingi, alafu akiangalia kwa akaunti yake ni 20K. Sasa kama kutoa hizo zote hadi anakosa hadi fare. Becky ndiye analipa fare ya boda wakati boda anawapeleka. So Becky ako na imani ya kuwa huyu boy ako na do, maybe uko na savings zake. Kitu na realize ni kwamba Junior hata kumbe hakuwa na savings. Like amezoea hiyo life tu ya kwamba kila kitu kitakuanga good forever. So hiyo pia inatufunza ya kwamba even if you have today, just save juu ya kesho. So hii kinamramba sana Junior, ama kitamramba zaidi kwa sababu hana savings. Okay, savings alikuwa nazo maybe ni hizo 20K, but unapata bills kama school fees inanyonyanga yote, rent inanyonyanga savings zako zote, unabaki zero. So huyu jamaa wetu anaenda kuteseka manzee, na hatujui kama sasa hey, hapa ni kunoma. Alipenda Junior, okay, tuseme sasa kama alipenda Junior juu ya pesa, Junior pesa zimeisha, aliacha Tito juu ya usoto. Wakati huo Tito alikuwa anafanya tu kazi ya mutura, anauza tu mutura pale. Tito alikuwa anauza tu mutura pale nini nini, ana do. Kuna wakati akaishi na Tito, wakati alilemewa, Tito alilemewa, Becky kuna time aliishi na Tito, akaweka Tito, kitu kama hiyo. Sasa huyo Tito ndio ameingia kwa do sasa, ameipata kazi ya ofisi. Sasa Becky sijui kitu atafanya hapa ni gani. Kitu hatujui ni kwamba kama Becky ni kweli pia anapenda Tito. So tutataka kujua on Monday. Hizi zote tutegea on Monday. Tutataka kujua Becky atachoka na Junior, na iwapo atachoka, je, atamtafuta Tito? Manake Tito alikuwa boyfriend wake wakati hawakuwa na anything, wakati walikuwa na hustle. Tito hadi alikuwa anakaa na Jeff manze, mtoto si wake, yani alikuwa kama father yake yani. Wana interact tu vizuri. Tito alikuwa amekubali Becky the way she was, but Becky alimkimbia. Okay, even if Tito aliai mcheza na Chantel, maybe ilikuwa juu ya kulipiza, but Tito nayo ni ukweli ni kwamba Tito, unanipata? Tito anapenda Becky, and I'm very sure when a man gets money, when a broke man gets money, kitu ya kwanza Huyo man hufikiria ama huyo mwanaume hufikiria ni ex. Most of the time unapatanga ex anakuacha juu ya do. Wakati unapata do, unataka umprove wrong. Wewe, sijui kama tuko pamoja. Unataka na, tuna analyze episode ya Monday na mtakuja kuniambia. Sasa hapa Tito anataka kuprove wrong. Juu Becky yenyewe ni mrembo bana. Mtoto keki, mtoto mwana kama pera, mtoto maembe, mtoto ndizi yellow, mtoto sharubati, juice, mtoto. Sasa Tito atataka kuprove wrong kwa huyu mtoto now that huyu mtoto anajua ako broke sahi. Na money controls anything. Wewe utaona Tito ata control tu Becky hivi kama remote. Hii mtaona. Ata control Becky hivi kama remote. Ni aje msupa. Sasa unasema shika haka. Unajua wakati huo sasa Becky atakuwa amesota hata hana sapa. Utaona tu Tito anampeka ka 200, ka 500, shika enda fanya ABCD. Sasa Becky ataanza kufikiria, hapana. Acha tu ni mbaya mbaya kama huyu sasa nitashinda nikikaa na huyu hapa nini? Tunasaidiana nini? Hakuna kitu ananisaidia. Hadi tunaweza ona hata Becky anamfokea Junior. Atamfokea Junior. Mwambie wewe hakuna kitu unanisaidia hapa. Umeshindwa kujifightia urudishe mali yako. Unajua hapa anambembeleza tu, babe nitakuwa na wewe. Ni vitu hufanyika by the way. But when things get worse, hali situation inazidi, maji yanazidi unga, unasemanga wacha nizime tu stove. Sasa maji ni excess, naendelea kupika nini? Ama unga ni less. Huko ndani ya Tom wa Roberto TV manze, consider subscribing. Hii ni special prediction ya Becky ya Monday. So na pia nitakuja na pia nitakujuza what will happen on Monday. So make sure umesubscribe na uganda nami hapa hapa tu hapa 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 hapa. Nitakuwa nakuchanua. Mambo kama hiyo. So hayo ndio mambo ambayo nimebase sasa kwa Junior na Becky na Tito. Na tuone vile mambo yao itakuwa. Hao wengine nitakuja nao kwa video nyingine. Kina wapi, kina Lexi, kina nakuja kuwachambua one by one, nikuambia what will happen to them in future. So make sure umesubscribe manze, mimi nakupenda tu sana, nakutakia mwaka mpya mwenye mafanikio. Mimi utaniita Tom wa Roberto, host hapa, presenter, na pia watu tunafanya comedies manze. If you don't mind manze, if acha tu nijipendekeze, if you don't mind unaweza watch comedy za kwetu, pia zitakunice. Tuna activity tu zinafanyika real, unaona? Yeah, thank you so much. I'm taking this opportunity to urge or to ask for your support kwa video zetu. Watch comedy zetu, ikikubamba weka like, ikikubamba zaidi weka comment, ikikubamba tena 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 share. Share na marafiki kwa plot, share na marafiki kwa kazi penye unafanya, kwa market, hata ma schoolmate, kwa group ya wapi yenu hiyo ya nyumbani, family gathering. Sema tu kuna msee fulani mtoto Tom wa Roberto manzee wanafanyanga hii kitu. Utakuwa yani umetujenga si kama youths manzee. Kenya hakuna job. So ukitusupport, ukiona tunakuja kwa mtandao, tumesare wizi, tumesare kuibia watu, yani kukuwa majambazi. Tumeamua tukuja hapa kwa mtandao angalau tupate hata the little that we can get here, tuna appreciate. But hatuwezi pata kitu kama hatuwezi pata support kutoka kwenu ama kwako. So wewe kukua tu hapa kuniview manze ni God. God akubless. Abless hizo bundles umepata penye zimetoka zikuje. Hiyo wifi unatumia ulipe, upate pesa ya kulipa, na kama unatumia ya wenyewe, Mungu akupee pesa uweke wifi yako pia ndio uenjoy. Juu hii dunia manze, kama uko na simu you can do anything, you can watch anything yenye unapenda. You can, hadi wewe unaweza anza kufanya vitu kama hizi, si ngumu. Imagine. Hii platform ni ya kila mtu, hadi wewe unaweza, wewe unaweza pia wewe. Na kama ungependa pia ukwe, sisemi ati najisifu, ukwe yani ufanye kitu kama mimi, pia unaweza nitafuta, niko tu hapa Nairobi. Yes, we can meet, nikuonyeshe 1 2 3, then pia wewe uanze. Manze, najua ma youth pia wananiwatch na pia wanatamani wakwe Wanafanya kitu ka mimi. Sisemi ati wakuwe kama mimi, wafanye kitu ka mimi. You can, yes you can. Yeah. Obama alisema yes we can. Yes I can, yes you can, yes we can. Subscribe manze, bye bye. Nawapenda sana kishenzi, ile kinoma. Tom wa Roberto hapa, that's my name. Ni follow Facebook Tom wa Roberto, TikTok Tom wa Roberto, YouTube hapo of course Tom wa Roberto TV, Instagram Tom wa Roberto. Kwanza IG munifollow bana, munifollow IG nyinyi watu. Bye bye.